Mimi naona kama vile hamna tatizo lolote lile. Kama wewe ushakubali kubadili dini, hamna tatizo lolote.
Usiseme hamna tatizo. Unajua mimi baba yangu shehe, huwezi jua hili swala akilipokea yeye atalipokeaje. Kama atalipokea vizuri, basi mimi sina shida yoyote, kila kitu kitakuwa sawa.
Sasa usiwasemee, kwa sababu yawezekana ikawa ni mawazo yako tu, wao wana mawazo mengine tofauti na hiyo, na ukakuta pia analibariki vizuri na linaenda vizuri. Sababu hata mimi mwenyewe babangu ni mchungaji, lakini siwezi kumsamea. Mimi naamini mambo yataenda sawa tu.
Sawa, mimi sina shida kama wao watalipokea basi mimi sina kipingamizi chochote.
Tumwachie Mwenyezi Mungu atalikubali.
Sawa, mimi sina shida yoyote, wao wakilipokea basi kila kitu kitakuwa sawa.
Karibu kwenye Ukristo.
Karibu kwenye Uislamu. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina. Utasikia haleluya haleluya, hata utapendezewa wewe. Utapendezewa sana.
Haya bwana, mimi sina shida.
Nikienda nyumbani nitafika pale nyumbani nasema Bwana Yesu asifiwe kwa shehe. Haya bwana.
Sawa.
Tayari.
Umelala yo. Ah. Nauma sana. Ah, pole basi, usilie Mariamu, usilie. Ah. Alafu hao waliozika wamemwekea na chupa ya nani ya Keivati, utafikia alikuwa mlevi. Ananiuzi hawa. Basi. Lala, lala. Basi usilie. Usilie mama, sawa eh? Usilie. Usilie mjomba wangu, sawa eh? Eh. Atapona, eti atapona. Ata nani? Aende salama pema peponi mjomba wangu, sawa eh? Basi mdogo wangu, huko ulikoenda, kumbuka na sisi huko tupo. Jitahidi kurudi haraka, eti kurudi. Uende tu salama. Mwanao anakukumbuka. Basi Mariamu, sawa eh? Sawa, basi. Sasa Mariamu, usilie, sawa eh? Usilie. Najua hapa tushamaliza kumzika mama yako. Sawa eh? Na kama unavyoona watu wote wameondoka. Sisi tumeshindwa kuondoka, sijajua kwa sababu ya uoga wetu au kwa sababu ya nini. Lakini huo ndio uhalisia. Tamaduni na sheria zote za kabila letu ndio inavyosema. Katika ndugu ambao watahudhuria katika mazishi, mtu wa kwanza kuondoka, kuacha kaburi, huyo ndo atakayefuata kufa. Umeelewa? Kwa hiyo ndio ukweli. Kwa hiyo kama tamaduni zetu zinasema hivyo kwamba mtu wa kwanza kuondoka katika kaburi ndo atafuata kufa, mimi unajua mimi ni mjomba wako na nimekulea vizuri. Kwa hiyo sidhani kama nitaongea kitu afu utanipinga. Mimi nilikuwa na mawazo mjomba. Wewe utangulie, sawa? Uende nyumbani. Sawa? Mimi nibaki na dada hapa nimwangalie.
Kwani naweza kufanya?
Ah. Sio mimi naesema hivyo, ni tamaduni zinasema hivyo.
Ndio nakwambia hivi. Wewe kwa kuwa mkubwa, umekula chumvi nyingi. Wewe hapo mkubwa sana, ushakula chumvi kibao. Sasa hapo cha kufanya nyanyuka nenda, mimi nitakaa na mama.
Hapana Mariamu, Mariamu hivyo unakosea. Umeelewa? Hivyo unakosea. Wewe bado ni mdogo na wewe ni mdogo kwa sababu hata kama ukifa hauwezi kupata dhambi. Wewe huna dhambi, nikikuangalia hapa huna dhambi. Hebu niangalie. Huna dhambi.
Kama sina dhambi ndo nife kabisa. Ah, mimi dunia bado naipenda. Kwa hiyo hapo ushakula chumvi nyingi. Nyanyuka nenda. Wewe ushakula chumvi nyingi, wewe ni mtu mzima na ni mkubwa, mfuate mama. Nenda.
Mimi natakiwa nimlinde hapa, wewe tangulia nyumbani. Sasa mimi nikiondoka hapa mimi nitaanza kufa.
Njoo kufa wewe. Mimi sitaki.
Sasa nikifa wewe utabaki na nani?
Nitabaki peke yangu.
Hauoni kama watu huko wanaweza kunyang'anya mali?
Nakaa mwenyewe sitaki. Ah, wewe nenda tu, mniache hapo.
Mjomba wangu Mariamu, naomba unisikilize, sawa? Najua wewe unanisikiliza vizuri mno. Tangu kadogo hivi ulikuwa kadogo mno wewe Mariamu.
Mariamu 91 wewe, yani ulikuwa bado mamako mimi nakaa naye hivi namlea Mariamu. Mariamu umekuwa sasa hivi mamako ametangulia mbele za haki. Sawa? Na kama unavyojua utamaduni wetu ndio unavyosema kwamba mtu wa kwanza kuondoka katika kaburi ndio atakayefuata kufa. Basi Mariamu, mimi kama mjomba wako nakuomba, utangulie nyumbani.
Kwanza ni kifo kinapenda. Kila mtu anakipenda kifo. Kwa hiyo ananishauri kabisa nyanyuka eti Mariam nakuomba, nenda nyumbani nikafe njiani huko mimi nataka. Sitaki, nimekwambia sitaki, sitaki. Wewe nenda tu.
Sasa hapa mwisho utafika usiku. Mwana, mimi natakiwa hapa nimlinde. Unajua mimi kwanza mimi ndo mjomba wako.
Baba wewe. Mimi mpaka asubuhi nitakaa hapa hapa, siondoki. Mpaka ondoke na mimi ndo nitafuata.
Sikiliza, umesikia Mariamu? Umesikia? Unajua mimi kuna sehemu nawahi sasa hivi nachelewa.
Nenda.
Unaona za maskini ya Mungu na njaa. Nenda basi nyumbani.
Nenda. Sitaki.
Nani? Mariamu. Nisikilize mimi. Mimi si mjomba wako.
Baba wewe. Umekula chumvi nyingi, umeishi vizuri, umefanya kila kitu cha dunia unachokijua.
Sasa
Kwa mimi hapa bado mdogo, ndo kwanza na miaka kama 16 bado kabisa, mtoto mdogo, wataka niondoke nyumbani, bali nikifika njiani nikatelewa kabisa tu nife. Nataka mimi sitaki.
kuna madeni natakiwa niyamalizie.
Nitamaliza mimi, nenda.
Wewe huwezi kuongoza kampuni Mariamu.
Wewe nenda baba wewe, kampuni itaingiza na mtu wewe mwenyewe tanguza.
Mariamu, makampuni ni mazito.
Yaache.
Nani dadangu unavyonisikia hapa? Sisi tupo hapa na Mariamu. Sawa eh? Tumeshindwa kuondoka hapa. Mariamu hataki kuondoka, hataki kuniachia mimi nikulinde. Hataki mimi nilinde makampuni, nilipe madeni vizuri, nimalizane na watu vizuri. Uko wetu usije kuwa na majanga, hataki. Sasa mimi nifanyeje? Yeye Mariamu ameng'ang'ania hapa mpaka usiku sasa hivi unataka kuingia. Saa 11 sasa hivi. Eh? Mariamu. Unajua mimi, sikize Mariamu, sawa? Mimi ni mjomba wako. Na ujue mkubwa ni dawa. Unajua kama mkubwa ni dawa eh?
Japo akae basi.
Ehe, akai pharmacy. Sasa kama mkubwa ni dawa na akai pharmacy Mariamu, mkubwa yupo hapa makaburini kwa ajili ya kumlinda dada yake.
Kwa na mimi dadako, mimi na mama yangu. Kwa hiyo tukae hapo. Kama unataka kuondoka basi. Nenda, unawahi babangu. Una kazi kibao, simu sasa hivi zinaita hapo ndio kazini. Asiendelee kukaa hapo na kukuta jambo.
Mariamu, unajua mimi nachelewa kazini.
Siendi, nimekwambia siendi. Wote kama ni kafe. Hivi baba gani usiokuwa na huruma?
Basi nitakununulia pipi.
Sitaki. Wewe na yeye wakati mimi ndio nishakufa.
Basi umesikia Mariamu, sikiza, nitakuzika vizuri ukifa.
Sitaki. Mamangu tu amemshika kwa matuta. Mimi hapa nakunzika toka.
Hivi afu nani alitoa wazo la kuja kuzikia huku?
Na mamako mzazi tu umeshinda kumjengea kaburi ya kumjengea mimi hapa mtu wa dadako.
Umesikia? Kuna mchongo na usikilizia Mariamu.
Sitaki.
Yaani wewe kaburi lako nitalijengea vizuri, tangulia bwana.
Nimekwambia hivi siendi na sitaki, nataka nikafe njiani. Ushasikia meza sema kwamba hivi, oh, ukianza kuondoka katika kaburi, katika msiba kabisa, ukianza kuondoka unakufa. Unaona nataka
Ndio hivyo, sisi hatuwezi kupingana na mila. Mila ndo zinasema hivyo, wa kwanza kuondoka lazima afe.
ndio siendi. Kwa hiyo nenda kwanza uondoke wewe. Mimi nitaangalia mamangu hapo, nikimaliza nitaondoka.
Kwanza shuleni wajua wanachapa viboko Mariamu. Wewe unataka kuendelea kuchapa shuleni viboko?
Najua.
Mwalimu Masanja anavyopiga vile shuleni unavyolalamikaga.
Ndiyo nipige.
Basi chips mayai, wewe hutaki chips mayai Mariamu?
Nitakulaje wakati mimi ndo nishakufa, nitakula vipi?
Kabla hujafa mimi, yani ukishaondoka mimi nakuwahi njiani.
Mwenyewe naijua hiyo baba.
Nakupeleka hospitali haufi.
Naijua. Hiyo naijua.
Sasa Mariamu, tutakaa hapa mpaka lini?
Mpaka kesho asubuhi.
Dada, dadangu, kwanza huyu dadangu ujue.
Hata kama dada yako mimi nitafanya.
Dadangu chagua naye unataka kulinde. Unajua kabisa mimi tangu wewe uko mdogo, uko hivi, ulikuwa kadogo mno dadangu, ulikuwa ka hivi kadogo. Na kulinda. Umeona? Sasa hapa eti mwanao anataka kubishana mimi dada. Unajua anajua tumetoka wapi?
Tajua wenyewe.
Anakumbuka ile nyimbo ya nani ambayo tulikuwa tunasikiliza ile nani. Ile kipindi kile zingo taomba mtu mtoto zingo utaomba mtu Anajua hiyo nyimbo tulipokuwa tunacheza hiyo nyimbo. Kalikuwa kadogo haka kajui chochote. Sasa dadangu, hebu sikiliza, nichague mimi hapa, mimi ndo nani nikulinde. Eti mimi umesikia?
Hata hajajibu.
Wewe unabishana na mtu amekufa, unabishana naye? Umenichagua mimi dada? Umenichagua eh? Hebu taja kabisa jina langu. Umesikia? Anilinde kakaangu Makea.
Sitaki.
Sasa wewe unaanza kubishana na nani sasa? Unaanza kubishana na mama yako.
Utaki gauni zuri?
Sitaki. Na nivaje wakati mimi ndo nitaenda shaenda kufa nitavaje?
Kwanza nilikuwa nakongopea aufi.
Sitaki.
Tangulia basi nyumbani.
Sitaki. Kuna hapa juu.
Unajua Mariamu mimi nawahi kwenda kazini.
Nenda. Kwani nje uioni au pajui? Hasa kama umepasa kwenda, wewe nikuelekeze. Pale unapandisha nyumba ile pale. Nyumba ile kule juu nenda babangu. Safi.
Mimi nikiondoka nitakufa Mariamu. Mariamu. Mariamu natambua kabisa mimi nikiondoka hapa nitakufa.
Kafe ndio. Mfuate baba yako na mama yako na dada yako na washauri.
Dada samahani nakuwekea mguu hapa juu kwa sababu ya uchovu mwingi. Mimi sijawahi kuonaga mjomba mbishi kama hivi. Mjomba wangu wewe ni mbishi, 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 mbishi.
Wewe ubishi gani kwenye kufa?
Wewe ndio mbishi kabisa, mkisha mbichi.
Wataka unifanye mimi mjinga kwenye kufa ndio mimi nikafe, wewe endelee na maisha yako. Mchawi nini? Nimeshakwambia siendi.
Sasa wote umesikia, ngoja nikwambie Mariamu, labda nikufafanulie, sawa? Iko hivi. Dada yako kwanza kaacha hela benki. Sawa? Pia kampuni lake la kulea watoto. Sawa? Sasa hivi unadhani ni nani ambaye ataweza kuendesha? Unadhani ni nani wa kiume, sawa, ambaye ni mimi? Unadhani ni nani ambaye ataweza kuendesha hizo kampuni kwa ajili ya kusimamia, ambaye ni mkubwa?
Hata mimi naweza.
Umeona? Yaani ambaye ni mkubwa. Umeelewa? Ambaye ni wa kiume sasa.
Hata mimi, hata kama akiwa na hakika hawezi kuendesha.
Wewe unaweza kubishana na watu maofisini?
Ndio.
Suti.
Ndio.
Kwa sababu kuna maofisi lazima uingie umevaa suti.
Ndio, kwani mwanamke avae suti? Hiyo wewe hujaona. Mama
Kutaka kufanya nini? Kukojoa. Sawa? Hilo kosa la pili. Kosa la tatu ni kusimamisha shughuli za kijamii na za kiserikali. Umeona hilo shtaka? Umesimamisha shughuli zangu mimi. Mimi nilikuwa naenda kule nini? Kuvuna matango kule. Umesimamisha. Sijaenda kuvuna. Mpaka sasa hivi hapa napoteza muda wangu. Lakini pia serikali utaisimamisha kwa kusikiliza mashtaka yako wewe mahakamani. Isikilize mashtaka yako wewe. Umeona? Umesimamisha shughuli za nani? Sawa? Lakini kosa la nne ni siku zingine za nyuma kukojoa humu na kukataa kwamba ni leo tu, wakati miwa inaoza. Wewe angalia miwa yangu, iangalia miwa. Hii ni miwa kabisa, lakini sasa hivi imegeuka imekuwa kama sio miwa. Mikojo.
sio mimi lakini.
Hakuna sumu mbaya kama mkojo kwa binadamu. Unajua mkojo unazalisha nini? Au unajua mkojo unazalisha tu binadamu? Hadi kuozesha hivi inaozesha. Wewe unaona hivi imeoza hivi. Hii mikoge miwa kabisa, miwa imefika hadi huko juu mikubwa. Haya, niambie dada, utanilipa shilingi ngapi? Na kusikiliza. Jikanyage.
Mimi sina pesa. Sina hata 100.
Asa una hela unakuja kukojoa kwenye shamba la watu dada.
Mimi nilikuwa napita tu kakaangu. Sasa ghafla tu mkojo ukanibana nikaamua nije kukojoa hapa.
Ngoja kwa wewe unakojoa mkojo wa aina gani? Nijue kwanza kabla sija hii nijue kama wewe ni wewe au sio wewe. Unakojoa mkojo wa aina gani? Type C, Type C.
Kawaida. Kawaida.
Hiyo wa kawaida. Wa kawaida wenyewe huunguzagi sana miwa. Type C sasa mkojo type C unaunguza kuanzia kwenye shina hadi juu. Lakini miwa yangu imeungua juu juu. Kwa hiyo ni mkojo wa kawaida. Kesi yake inakuwa sio kubwa sana. Hapo kidogo hapo. Hapo umeanza kuwini. Kesi yake inakuwa sio kubwa. Sasa je, nikuulize swali. Utataka nikutajie tu mimi bei au tuende mahakamani utajiwe bei kubwa alafu ufungwe? Sema.
Nitajie
Nikutajie mimi. Sawa sawa, safi sana. Unakojoaga lita ngapi?
He! We baba. Sijawahi kukojoa hata siku moja hapo. Unaniuliza maswali haya.
Kwa kawaida tu wewe hata nyumbani unakojoaga lita ngapi?
Hata lita lifika.
Haifiki. Haunywi maji mengi. Kosa jingine. Kosa jingine. Unaisumbua serikali. Serikali kila siku inasema madaktari bwana wanasomea watu wenye maji, watu wenye maji, lakini wewe maji hunywi. Umekubana sana mkojo. Subiri kwanza tumalize mashtaka. Alafu ile ujue ni kosa jingine. Mashtaka yanaendelea, wewe unasema mkojo umekubana. Hilo ni kosa ujue. Hiki kipindi ulitobolea wapi? Hiki chako.
Huko.
Buza.
Kwa msaada.
Kwa mzala kule. Akijauma sana. Shingapi?
Ndio.
Sisi hapa nani tukibuza tunatoboaga hivyo vipini 3,000. Siku moja tu vina nani. Sasa hapa kwa sababu wewe umesema mkojo ufike hata lita, utalipa lipe shilingi ngapi? Kwa sababu hapa tushaanza kuwa ndugu. Umeelewa? Nakusamehe. Utalipa milioni 2.
Mimi nimekauka hivyo hapa.
Sio miwa, mkojo.
Ya milioni 2 unayo.
Eh?
Ya milioni 2.
Dada nitakupeleka mahakamani dada.
Twende.
Eh?
Twende. Wale pisha mimi milioni 2 kwa sababu ya miwa yako. Mimi mwenyewe hata sijui na haki gani milioni 2.
Eh?
Wewe twende.
Hapo sikiliza basi. Sawa, sikiliza. Kwanza mimi nataka nikusamehe tu.
Unataka
Mkojo kitu gani bwana eh? Hivi kweli hivyo inakuingia akilini? Binadamu mwenzako anakuja tena kujisaidia eti umfunge. Unaweza dada? Eh? Sasa ujue, ngoja nikwambie kitu kimoja. Watu wengine sijui akili zao zinakuwagaje. Mtu eti mtu anakuja kujisaidia tu. Vizuri tu. Unataka umfunge. Hiyo ni akili kweli, akili timamu? Sasa sikiliza, mimi nataka nikusamee. Jina lako unaitwa nani?
Maria.
Mariam. Wewe ndio Mariam wa Migomba?
Ah
Sio wewe? Ndugu yako yule? Ah, vipi? Nani? Labda hata umeolewa?
ah.
Sema kweli bwana wewe.
Sijaolewa.
Kweli? Ah! Hey! Wewe Mariam, hujaolewa kweli wewe? Wewe umeolewa.
Uongo bwana. Sijaolewa kweli.
Umeolewa bwana wewe.
Sijaolewa bwana.
Kweli? Eh. Halo, labda mchumba.
Na.
Hmm? Unaye mchumba? Bwana wewe acha kuongopa bwana wewe.
Kweli tena?
Mm?
Ndio.
Hauna.
Ninaye.
Hauna. Macho yako roge.
Ninaye.
Wewe hauna.
Ninaye, ninaye, ninaye.
Hauna mchumba.
Ninaye mchumba.
Hauna bwana, hauna.
Ninaye. Ninaye kweli tena.
Hauna bwana. Hauna bwana mchumba.
Ninaye mchumba ninaye bana, niache ninaye mchumba anajizima data. Kwanza amejisema, hebu niache kwanza. Niache nimekwambia, hebu niache.
Gonga gonga kwanza, gonga gonga kwanza, gonga kwanza.
Ah, niache. Ah, niache.
Ah, hauna mchumba.
Unapenda kujizima data?
Hmm?
Wewe umesema utanisamehe, unanisamehe vipi sasa?
Si ndio tunaongea, tushakuwa marafiki sisi hapa, tushakuwa ndugu. Bwana wewe mchumba hauna bwana.
Ah, niambie. Mchumba ninaye.
Mariam, nakwambia kitu kimoja. Sema kabisa, unajua hapa tupo sehemu ya wazi. Tunaonekana. Sawa? Yaani ukiongopa hapa ni sasa yani umeongopa kote dunia nzima. Sema ule ukweli kabisa. Mariam, mchumba hauna.
Mchumba ninaye.
Hana hela.
Anazo.
Mariam, mchumba wako hana hela.
Anazo.
Kweli?
Ndio.
Wewe Mariam anakununuliaga nani chips wewe mchumba wako?
Ananipa chips mayai nako. Ndio.
Kuku.
Ananinunulia.
Labda ile ice cream, labda kwenda kwenye zile supermarket.
Ananinunulia. Tunaenda Azam tunarudi.
Akupendi, kumbe
Ananipenda.
akupenda kabisa. Amekusave kwenye ile nani simu yake pale nani kwenye profile.
Eh.
WhatsApp wewe, WhatsApp unayo wewe?
Nipo.
Mariam bwana naye bwana.
Nipo kweli tena. Ndio.
Ah bwana wewe hauna bwana mchumba. Sikiza sasa, mimi nataka nikusamee. Sawa? Lakini kukusamee kwangu Mariam, unajua wewe ni mzuri sana. Umeona? Na watoto wazuri kama nyinyi natakiwa mkojue sehemu safi kama hizi za kwenye miwa. Sawa? Mimi cha kwanza ukiwa na mimi. Sawa? Kitu cha kwanza ambacho nitakupa cha kwanza, shamba hili nitakuachia lote, uone unakojolea. Lote. Lote. Sehemu yoyote ukitaka katikati kabisa pale ukojoe pale, sawa. Ni wewe tu uchague. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili nitakununulia jogoo jike. Unakuwa naye jogoo jike.
Jogoo alafu jike.
Unakuwa naye pale. Unakuwa naye nyumbani.
Sio jogoo dume.
Jogoo jike. Umeona? Cha tatu, umesikia nani?
Mimi na kwanza kamtafuta.
Sikiliza basi. Alafu cha tatu, wewe ushakwenda India? Haya. Nitakupeleka India na kung'oa figo moja, nakupeleka India ukatibiwe. Umeelewa eh? Ukubali basi.
Unamdanganya nani kwa mfano?
Eh?
Kabisa mimi unamdanganya katika miwa inamdanganya.
Utaki kukojoa?
Sitaki.
Utaki kukojoa sehemu ya miwa?
Sitaki. Sitaki.
Mariam bwana naye.
Sitaki.
Eh?
Basi tucheze ile kuchi kuchi hota.
Sitaki mimi na mchumba wangu niache.
Mchumba wako.
Akinikuta hapa sitaki.
Eh? Mchumba wako anajua kupigana?
Ndio. Mbavu kajazia huyu.
Muongo.
Kweli
Angalia wewe, angalia, angalia.
Hivi kifua kidali cha kuku.
Eh? Angalia sasa hapo hiyo hii. Vipi? Eh? Vipi?
Wewe kifua nacho.
Unasemaje? Wewe!
Tena mgomvi kweli kweli eh.
Eh? Anaweza ngumi?
Anaweza vizuri.
Mariamu bwana wewe naye bwana.
Ndio, kashawahi kupigana.
Basi hivi hapa hatuoni mchumba wako.
Hatua niache nitaachika.
Sasa nitakufunga Mariamu, nitakufunga.
Niache.
Mariamu, nitakufunga.
Twende kanifunge. Twende kanifunge.
Basi sawa.
Unasubiri mpaka dakika hii?
Umesikia? Mimi sikiza, mimi basi usiwe mchumba wangu. Basi twende ukakopeka kwa Joy.
Sitaki.
Wewe unaenda wewe sija kojoa sasa hivi?
Nitakojoa hapo niache. Sitaki nikojoe.
Basi kojoa basi.
Toka nenda kasimame.
Hamna bwana, mimi sijafundishwa hivyo kwetu.
Kasimame pale nikojoe.
Mimi yani nyumbani kwetu mimi sijafundishwa.
Kama hutaki basi.
Yaani mtu ukimkuta kwenye shamba lako la miwa afu mwache eti akojoe usimwangalie kumchunga.
Basi unakaa hapo hapo.
Njoo basi Mariamu.
Niache nikojoe, sitaka huko huko.
Nani Mariamu? Mariamu, ona, njoo ona. Emu.
Niache bana, niache nikojoe, toka.
Lete basi tuangalie.
Toka nimekwambia toka. Mchawi ni toka. Toka.
Mariamu, funga basi kidogo.
Toka. Sitaki. Sitaki. Toka kwa.
Ngoja naenda kukuletea mapolisi.
Sitaki polisi ya polisi.
Ngoja naenda kukuletea mapolisi.
Nenda kai.
Wote wale wafanyaga makosa ya kukojoa kwenye shamba ya watu. Sasa wewe yaani leo maskini ya Mungu. Yaani siku imeanza vizuri tu lakini dada. Yaani kosa umefanya wewe lakini mimi linaniuma sana kwa sababu nakuhurumia. Maisha yako yanaenda kuishia jela yote.
Naomba nisamehe kakaangu, naomba nisamehe.
Una miaka mingapi?
Niache.
16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Unatoka nikazee. Umeolewa? Hujaolewa? Basi kwa sababu ukitoka na miaka 35 unadhani nani atakuoa? Yaani utakuwa ushaga komaa. Kwa hiyo hapa unatuhumiwa kwa makosa haya. Sawa? Kwa makosa mangapi? Manne. Nisikilize vizuri ili hata kama tukienda mahakamani tusianze kuzungushana. Sawa? Nakutajia makosa yako hapa hapa. Kosa la kwanza ni kuingia kwenye shamba la mwenyewe bila ruksa yake. Umeelewa? Hilo ni kosa la kwanza. Sawa? Kosa la pili ni kutaka kufanya nini? Kukojoa. Sawa? Hilo kosa la pili. Kosa la tatu ni kusimamisha shughuli za kijamii na za kiserikali. Umeona hilo shtaka? Umesimamisha shughuli zangu mimi. Mimi nilikuwa naenda kule nini? Kuvuna matango kule. Umesimamisha. Sijaenda kuvuna. Mpaka sasa hivi hapa napoteza muda wako. Lakini pia serikali utaisimamisha kwa kusikiliza mashtaka yako wewe mahakamani. Isikilize mashtaka yako wewe. Umeona? Umesimamisha shughuli za nani? Sawa? Lakini kosa la nne ni siku zingine za nyuma kukojoa humu na kukataa kwamba ni leo tu, wakati miwa inaoza. Wewe angalia miwa yangu, iangalia miwa. Hii ni miwa kabisa, lakini sasa hivi imegeuka imekuwa kama sio miwa. Mikojo.
Sio mimi lakini.
Hakuna sumu mbaya kama mkojo kwa binadamu. Unajua mkojo unazalisha nini? Au unajua mkojo unazalisha tu binadamu? Hadi kuozesha hivi inaozesha. Wewe unaona hivi imeoza hivi. Hii mikoge miwa kabisa, miwa imefika hadi huko juu mikubwa. Haya, niambie dada, utanilipa shilingi ngapi? Na kusikiliza. Jikanyage.
Mimi sina pesa.
Eh?
Sina hata 100.
Ehe. Asa una hela, unakuja kukojoa kwenye shamba la watu dada.
Mimi nilikuwa napita tu kakaangu.
Eh?
Sasa ghafla tu mkojo ukanibana nikaamua nije kukojoa hapa.
Ngoja kwa wewe kojoga mkojo wa aina gani? Nijue kwanza kabla sija hii nijue kama wewe ni wewe au sio wewe. Unakojoga mkojo wa aina gani? Type C, Type C.
Kawaida. Kawaida.
Hiyo wa kawaida. Wa kawaida wenyewe huunguzagi sana miwa. Type C sasa mkojo type C unaunguza kuanzia kwenye shina hadi juu. Lakini miwa yangu imeungua juu juu. Kwa hiyo ni mkojo wa kawaida. Kesi yake inakuwa sio kubwa sana. Hapo kidogo hapo umeanza kuwini. Kesi yake inakuwa sio kubwa. Sasa je, nikuulize swali. Utataka nikutajie tu mimi bei au tuende mahakamani utajiwe bei kubwa alafu ufungwe? Sema.
Nitajie.
Nikutajie mimi. Sawa sawa.
Safi sana. Unakojoaga lita ngapi?
He? We baba. Sijawahi kukojoa hata siku moja hapo. Unaniambia habari haya.
Kwa kawaida tu wewe hata nyumbani unakojoaga lita ngapi?
Atalita wiki.
Haifiki. Haunywi maji mengi. Kosa jingine. Kosa jingine. Unaisumbua serikali. Serikali kila siku inasema madaktari bwana wanasomea watu wenye maji, watu wenye maji, lakini wewe maji hunywi. Umekubana sana mkojo. Subiri kwanza tumalize mashtaka. Alafu ile ujue ni kosa jingine. Mashtaka yanaendelea, wewe unasema mkojo umekubana. Hilo ni kosa ujue. Hiki kipindi ulitobolea wapi? Hiki chapa.
Huko.
Buza.
Kwa msaada.
Kwa mzala kule. Akijauma sana. Shingapi? Sisi hapa nani Buza tunatoboaga hivyo vipini 3,000. Siku moja tu vina nani. Sasa hapa kwa sababu wewe umesema mkojo ufiki hata lita, utalipa lipe shilingi ngapi?